Maambukizo mapya ya virusi vya UKIMWI miaka 10 iliyopita tulikuwa tunazungumzia watu 130,000 wanapata maambukizo mapya ya virusi vya UKIMWI kila mwaka. Miaka 10 iliyopita watu, yani mtu alikuwa hana virusi vya UKIMWI kwa mwaka huo husika, wamepata virusi vya UKIMWI maambukizo mapya watu 130,000. Lakini sasa hivi kuna punguzo pia kwenye maambukizo mapya. Sasa hivi kwa takwimu za 2019, maana watu tunafanya estimation, tunafanya makadirio. Kutokana na makadirio ya mwaka 2019 inaonekana kwa mwaka tulikuwa tunapata watu 77,000 wakiwa wanaambukiza virusi vya UKIMWI. Sasa hapa naomba niweke vizuri. Najua kuna wengine wanajua wameshakoti 72,000. 72,000 ni kutokana na survey, kutokana na utafiti ambao tulifanya 2016-17, tukakisia watu takriban 72,000 wanaambukizwa kila mwaka. Sasa kila tunapoendelea mwaka hadi mwaka huwa tunaendelea kufanya makadirio. Na hapa nikisema 77 namaanisha wote, watu wazima na watoto. Ukizungumzia watu wazima peke yao, yani tukisema watu wazima kwenye takwimu hizi tunamaanisha watu wenye umri miaka 15 na kuendelea, ni 68,400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imepungua kwenye ile 72 tulikuwa tunazungumzia mwaka 2016-17. Sasa hivi makadirio ya mwaka 2019 yanaonyesha watu 68,400 watu wazima wenye umri wa miaka 15 na kuendelea. Watoto ni 8,600 kwa mwaka wanakuwa wameambukizwa maambukizi mapya, na watoto namaanisha chini ya miaka 15, umri wa miaka chini ya miaka 15. Kwa hiyo 8,600 ukijumlisha na hiyo 68,400 unapata watu kama 77 kwa ujumla, umri wote. Hapa nikisema 77 maanisha umri wote. Na hapa niweke vizuri, maana yake wengine watu zinawachanganya hizi takwimu. Takwimu hizi usahihi kabisa ujue source zimetoka wapi. Hizi ni kutokana na makadirio. Zile ambazo tulikuwa tunazungumzia watu 72,000 kwa mwaka ni kutokana na survey ambayo tulifanya 2016-17, ambayo tutakuja kurudia tena survey kama hiyo hivi karibuni, ambayo naamini itatupa picha ya hali ikoje. Vifo vinavyotokana na virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Miaka 10 iliyopita tulikuwa tunazungumzia watu zaidi ya 80,000 walikuwa wanakufa kutokana na UKIMWI. Lakini leo takwimu za mwaka 2019 zinaonyesha watu waliokufa makadirio ni kama watu 27,400. Hii ni kutokana na jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwa wameambukizwa virusi vya UKIMWI, waviu, yani watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, waviu tunaita, wanapata ARV. Hizo dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI, yani ARV, zimesaidia sana kupunguza vifo. Na kama nilivyokuambia, miaka 10 iliyopita ilikuwa zaidi ya watu 80,000 wanakufa kutokana na virusi vya UKIMWI. Lakini sasa hivi tunazungumzia watu 27,400. Katika hao watu wazima, yani wenye umri wa miaka 15 na kuendelea, ni 21,500 na watoto ni 5,900. Yani hizi takwimu za mwaka 2019. Sasa kutoka zaidi ya 80,000 mpaka kufikia 27,000 ni jambo ambalo ni obvious. Takwimu zinatuonyesha kwamba tunafanya vizuri katika kuwahudumia waviu. Lakini bado kuna watu wanakufa kutokana na virusi vya UKIMWI kwa sababu tofauti tofauti. Wengine ni kwa kutojua hali zao. Kwa unajikuta anakuja kupata maambukizi, anapata magonjwa nyemelezi na unakuja kugundua baadaye amechelewa. Lakini kuna wengine sio kwa sababu amechelewa, lakini ameanza mapema, amepuuzia kutumia dawa. Sasa hizo ni changamoto, ameacha. Na ndio maana sasa tuna NGOs.
Na hapa ndio maana ninasisitiza, kwa sababu nimesikia kuna watu ambao wanashughulika na waviu, yaani katika baadhi ya NGO hapa mnashughulika na waviu. Kwa hiyo bado 27,000, pamoja na kwamba tumepunguza zaidi ya nusu ya vifo, lakini bado watu wanakufa. Kwa hiyo maana yake tuna kazi ya kufanya ya ziada. Sasa hii tukiachia tu serikali, watu wahamasishwe tu hospitali, tunaona kwamba sio afya sana. Lazima kila mtu awajibike pamoja na nyie NGO. Sasa nyie NGO ambao mnashughulika na kuhudumia waviu, ninaamini hii hela kidogo ambayo mnakwenda kuipata mtakwenda kutuonyesha njia pia namna nzuri ya namna ya kuwafuatilia hawa watu waweze kujua, waviu wajue kwamba wameambukizwa, lakini wale walioambukizwa wajue namna bora ya kutumia zile dawa, na mwisho wa siku tupunguze vifo. Kama mnavyofahamu, malengo ya kidunia kufikia mwaka 2030 tuwe na vifo 0. Sasa leo ni 2021, tuna miaka 9 mbele yetu. Kufikia mwaka 2030 tusiwe na vifo vinavyotokana na virusi vya UKIMWI au kutokana na UKIMWI hapa nchini na hata duniani kote. Sasa tuna kazi, na ndio maana tunawahusisha na nyie ili kwamba mwisho wa siku msiseme tu serikali inafanya kazi peke yake.
Majina naitwa Doreen Sydney Mawala, natokea asasi iliyoko Kilimanjaro, wilaya Moshi vijijini, inaitwa Umoja wa Mapambano dhidi ya UKIMWI. Niko pale kama fundraising officer and public relation.
Devota, shusha maiki kidogo. Hapo.
Labda Doreen, hebu tueleze wewe kama mama sasa, kupitia huu mradi mtahamasisha vipi kina mama kuhakikisha labda wanadhibiti, hasa kuna changamoto ya ile wa mama unakuta anapewa maelekezo labda wakati wa ujauzito na anapojifungua mtoto, lakini unakuta mwisho wa siku anasababisha mtoto anapata maambukizi. Kupitia huu mradi nyinyi kama mama mtasaidia vipi?
Sisi katika asasi yetu ya UMWI tunashughulika pia, tuna kikundi pia cha waviu inaitwa VUFA, Vunjo Living with HIV.
Unarekodi?
Kwa hiyo kupitia mradi ule, kupitia na kikundi hicho tunaweza kuwahamasisha pia wamama, kwa sababu kwa mwaka pale tunafanya psychosocial kuwakutanisha wamama na waviu wapatao 100. Kwa hiyo pale huwa tunatoaga elimu kwa ajili ya kujikinga na maambukizi kwa mama kwenda kwa mtoto na ufuatiliaji mzuri wa dawa. Ndio hapo tunaweza tukapiga vita. Pia katika mradi huu tumeweka mabango ambayo tutayaandika kuhamasisha watu katika vijiji vyetu, na pia tuna kipengele cha elimu kwa wasichana mashuleni. Kwa hiyo kupitia mradi huu tutatoa elimu kwa ajili ya wasichana ambao baadaye ndio watakuwa wamama wa baadaye, na pia tutatoa elimu kupitia mabango ambayo yatakuwa yamewekwa barabarani.
Asante. Kwa jina naitwa Mchungaji Manu Robin Msinga, ni mwenyekiti wa NACOPHA Konga Ilala, baraza la watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Ninashukuru kwanza TACAIDS pamoja na GGM kwa kutupatia miradi hii kwa ajili ya kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Labda tu niseme hivi kama alivyosema mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Maboko, mkurugenzi wa TACAIDS, kwamba matarajio ya mradi huu ni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, na kama tulivyomshukuru kwamba tutahakikisha kwamba tunapunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kupitia mradi huu. Tunajua kwamba changamoto kubwa ni watu kuwa wazi, lakini watu kupima na wale waliopima kukubali hali zao, kwa maana ya kukubali kutumia huduma. Kwa hiyo sisi kama baraza la watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI na NACOPHA Konga Ilala na mashirika mengine ambayo tumepata mradi huu, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wote wamepima lakini hawajakubali majibu yao, kuwasaidia, kwa sababu sisi pia ni miongoni mwa watu ambao tunaishi na virusi vya UKIMWI, kuwasaidia wakubali hali zao. Na ujue kama mtu akishakubali hali yake kwamba anaumwa, let's say ni malaria, atakubali kwenda, atakubali kutumia dawa. Lakini mtu asipokubali kwamba tayari anaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, hatakubali kutumia dawa. Kwa hiyo issue sio kupima, issue ni kukubali. Kwa hiyo kazi ambayo tutakayokuwa nayo kubwa kwenye mradi ni kuwafanya wenzetu wakubali kwamba wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, kwa hiyo kukubali kutumia zile huduma zote za watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Na kama atakubali kutumia zile huduma, maana tutazuia sasa maambukizi mapya, maana hakutakuwa na watu ambao wanaambukiza tena. Lakini wakati huo huo tunatimiza au tunafikia mpango wa serikali ule wa 95 95 95 3, Kwamba watu wapime, watu watambue hali zao za kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini wakati huo huo watu wabaki kwenye dawa, lakini pia watu kujua kiasi au kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika miili yao. Lakini pia kwenye mradi huu tumeomba kwa ajili pia ya kusaidia au ya kutoa miradi endelevu kwenye vikundi vya ujasiriamali kwa watu ambao tunaishi na virusi vya UKIMWI. Tunaamini kupitia mradi huu vile vikundi vikiwezesha miradi, tutakuwa tumepunguza unyanyapaa ambao unaotokana na umaskini wa kipato kwa watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Kwa sababu umaskini umeleta unyanyapaa, kwa sababu watu ambao tunaishi na virusi vya UKIMWI tumeonekana kama ni ombaomba. Kwa kupitia mradi huu tutakuwa tumeondoa ile ombaomba, lakini wakati huo huo ni rahisi tukiwa kwenye vikundi kuelimishana yale mambo ambayo yanayotuhusu kama waviu. Na vikundi havitakuwa tena na uvivu kwa sababu vikundi vitakuwa vina miradi. Kwa hiyo tunapokutana tunazungumzia masuala ya miradi, lakini wakati huo huo tunazungumzia kwa habari ya afya zetu. Lakini waviu wengi walikuwa wanakimbia dawa. Asante sana mwandishi wa habari kwa swali zuri sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba waviu wengi wanakimbia dawa kwa sababu ya kukosa chakula. Hizi dawa tunapotumia zinahitaji mtu ale chakula, lakini wakati huo huo mtu anahitaji kupata nauli ya kwenda kuchukua dawa. Kwa kama hajapata chakula hawezi kutumia dawa kwa usahihi, lakini kama hajapata nauli hawezi kwenda kuchukua dawa. Kwa hiyo kule anaonekana kama mtoro, lakini si kwamba ni mtu mwingine amekubali kwamba anaacha dawa, ni kwa sababu tu amekosa uwezo wa kwenda kuchukua dawa. Kwa hiyo ndio maana tunaamini kwamba kupitia mradi huu utajenga uwezo pia wa waviu kupata nauli za kwenda kufuatilia dawa, lakini wakati huo kwa sababu tuko kwenye vikundi tutakuwa tunaelimishana umuhimu wa kutumia dawa kwa usahihi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.